Kama ambavyo imeelekezwa kwenye ratiba ya kitaifa, kwa kuzingatia kwamba hili ni ratiba ya kitaifa na inasimamiwa na kamati ya kitaifa ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Matayarisho yanaendelea na tunachoshukuru sasa ni kwamba timu ya kamati ya kitaifa imeshaingia. Tumeona timu ya utumishi iko hapa, tumeona timu za majeshi kwa maana ya kutoka JWTZ na maeneo mengine wameingia, na sisi tunaendelea kwa sababu sasa tuko chini yao, wanatusaidia zaidi kwa miongozo, na sisi tunaendelea na utekelezaji, na wananchi nao wanashiriki sana. Unajua jambo hili limeigusa jamii ya Arusha sana. Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mdau mkubwa wa maendeleo katika jamii yetu, alikuwa kiongozi wa kimila, kwa alikuwa na nafasi yake kwenye jamii ya Wamasai, na ni mtu tu alikuwa na wananchi kwa karibu sana. Na sisi tumewahamasisha wananchi, tumewapa taarifa, tunategemea kesho mwili utakapoingia asubuhi mida ya saa 2 utapokelewa uwanja wa Kilimanjaro, Kilimanjaro International Airport maarufu kama KIA, na tutapita barabara, tutapitia King'ori, tutakuja Maji ya Chai, tutakuja Usa River, tutakuja Tengeru, tukitoka hapo tutakuja maeneo ya Philips hapa mjini, watanyoosha barabara kuelekea Sanawari kwenda Mianzini, tutaenda mpaka Arusha Technical, maeneo yale maarufu kama Triple A, karibu na Triple A pale tutakata njia ya Nairobi, tutaenda kushika barabara ya kutoka mjini katikati ya mji inayoenda kona ya Mbauda, tutaenda maeneo ya Tanapa, tutaenda mpaka kupita airport, sasa tukielekea Monduli.
Na barabara hizo, shughuli zingine zitakuwaje?
Kwa wananchi, Shughuli zitaendelea kama kawaida, lakini wananchi tunaamini kwa utamaduni wa Arusha, wananchi watajitokeza kumwaga mzalendo huyu mchapakazi na mwanamaendeleo wa Arusha na mwana wa Arusha, kwa sababu kwa asili ndio alikotokea hapa, na leo tuko kijiji cha Engarash hapa Monduli, tukiendelea na matayarisho, lakini wananchi wapo wengi tu.
Naam. Na ratiba kwa wananchi watakaopata nafasi ya kuaga mwili ni kesho kutwa bila shaka.
Ndio siku ya Ijumaa ndio ratiba rasmi iliyoelekezwa kitaifa kwamba wananchi wa Arusha na wengine hata nje ya maeneo ya Arusha watafika hapa nyumbani kuaga rasmi, na itakuwa siku nzima, na Jumamosi ndio itakuwa ratiba ya mazishi ambayo tunategemea kwa maelekezo yaliyotoka, tutaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nikushukuru sana. Ni Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, akitupa ratiba na taratibu za kupokelewa kwa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa hapo kesho katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA hapa mkoani hapo Kilimanjaro, lakini pia namna ambavyo wananchi watajitayarisha kwa ajili ya kupokea mwili huu na kuzikwa siku ya Jumamosi.